Sasa hivi organization nyingi ziko kwa wanawake, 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 lakini kuna binti mwenye ndoto ambaye amewahi kukata tamaa, amewahi kukutana na changamoto ambayo kila akikaa akifikiria yeye mwenyewe anaanza kujiuliza nitatimizaje. Sasa sisi tukaanzisha Voice of Eagle Tanzania kama sauti ambayo inamkumbusha binti aliyekata tamaa kwamba inawezekana, inawezekana tena, nyanyuka, pamoja na kwamba umekutana changamoto hii, nyanyuka. Yaani hiyo ipo ina apply kwenye gender zote. Kwa hiyo hata sisi tulivyoamua hivyo tukaanza kampeni rasmi ya binti mwenye ndoto ikiwa na malengo yafuatayo. Cha kwanza kumwezesha kwenye ujuzi, lakini pia kumwezesha kwenye vifaa mtaji kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo. Lakini cha tatu ni kumwezesha platform kama hizi ambazo leo tuko nazo, kuhakikisha tunaweza tukamkutanisha na watu wengine. Kwa mwaka huu tuliamua kuipa thamani ya binti mwenye ndoto kwamba tunatakiwa tutambue mchango wa binti kwenye biashara, elimu, taaluma na kazi anazozifanya kwa kuzitambulishwa kwa wadau na watu mbalimbali kama ulivyoona kwenye mkutano wetu ambao kwamba tulikuwa tumekutanisha watu wa tofauti tofauti, tulikuwa na lengo kwamba tunataka tuwakutanishe na watu wengine waongeze thamani kutoka pale walipokuwa kwenda sehemu nyingine.
Mpaka sasa mmeshawafikia mabinti wangapi?
So far tumewafikia wengi kwa sababu tuna mwaka wa tatu sasa. Kwa takwimu za tulizonazo hapo ni tayari mpaka leo tunafika kwenye 10,000, tulikuwa zaidi ya 510 ambao tumewafikia. Na tunafanya hivyo si kwamba tunawafanyia tu kwa mwaka huu na si kwamba tumewakusanya. Hawa ni wale wanaokuja kituoni na wale ambao tunawafuata mitaani. Tunaenda tunafanya semina elekezi, tunafanya semina na kule mitaani, tunawakutanisha wadau, tunafundisha kwa serikali. Kwa hiyo kwa takwimu zetu tulizonazo tayari tumeshafikisha almost 500. Na sasa hivi kwa mwezi wa tano tunaenda sasa nje ya mkoa kuanza kuwafikia wadau wengine na watoto wengine, na sasa hivi tunaenda kufanya vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, tunaenda kufanya kitu kinaitwa Binti Mwenye Ndoto Royal Tour. Sisi ni wazao wa Tanzania. Kwa nini hatuvijui vivutio vya utalii vya Tanzania? Kwa nini hatuvitembelei? Si ndio? Mama amefanya promotion, wazungu wanakuja, wageni wanakuja, why not us? Si ndio? Sasa kama sisi hatuwezi kuvithamini vya kwetu, lazima sasa tutafute opportunity. Kwa hiyo sisi tumeanzisha
Mmoja wa wanawake UWT katika mkoa wa Dar es Salaam. Leo nimeshiriki katika event ya taasisi ya Voice of Eagle Tanzania ambao wanafanya kila mwaka, na katika siku hii ya leo wanaonyesha thamani ya binti katika ndoto yake. Mimi nimeshiriki hapa leo kama mkufunzi katika masuala mazima ya uongozi, na nimesema kuwashawishi wanafunzi binti aweze kufikia ndoto zake. Jambo la kwanza tunaanzia katika family level, level ya familia, wazazi, baba na mama, kuanza kumjengea uwezo mtoto wa kike kwamba anaweza kuwa kiongozi kwa kumpa majukumu mbalimbali yale madogo madogo, lakini pia wao ni watu wa kwanza kumsapoti mtoto kuweza kujengewa uwezo, na ili aweze kufikia malengo atahakikisha kwamba anampa elimu iliyo bora na inayostahiki na kuhakikisha kwamba anatekeleza majukumu yake yote kama mzazi, ili muweze mtoto aweze kupata elimu, lakini pia kupandisha ufaulu wake katika ngazi ya nyumbani. Tukitoka pale, huyu mtoto ataenda katika shule. Walimu wana role kubwa pia kuplay kuhakikisha kwamba watoto wa kike na wa kiume wanafikia katika level ya kuwa viongozi, na ndio maana unakuta tuna serikali ya wanafunzi katika shuleni. Kwa hiyo watoto wanajengewa uwezo, wanakuwa nurtured pale, tuseme kwamba wanawalea. Unakuta kuna kaka mkuu, kuna dada mkuu. Ile ni level ya uongozi katika ngazi ya shule. Tunapanda tunaenda ngazi ya vyuoni. Katika vyuo huku tumeona kuna marais. Kwa mfano University of Dar es Salaam katika kupitia Daruso ambaye ni mmoja wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, wao wanakuwa na rais, makamu wa rais, wanakuwa na mawaziri, lakini pia wana bunge lao. Pale pia wananacha viongozi kuhakikisha kwamba mtu anaweza kufikia kuwa kiongozi. Nichukulie labda mfano wangu mimi kama mimi. Mimi tokea nimeanza huku chuo kwa chini kabisa, kuanzia primary, secondary, advanced level, nimebahatika kuwa monitor, kiongozi sio wa mazingira, si umenielewa? Na kwa nini? Kwa sababu tayari nilishajengewa confidence tokea nilipotokea nyumbani. Kwa bahati mbaya, sijui niseme, kwetu wanaume ni wengi kuliko watoto wa kike. Kwa hiyo unajikuta automatic na wewe una lead the way. Kwa hiyo lakini kingine baada ya hapo ni kwamba tumetoka kwa familia, tumekwenda katika vyuo, tumekwenda katika shule, lakini pia kuna ngazi ambayo binti ama mama ana uwezo wa kupata sapoti kutoka kwa mwenza wake.
Kwa maana kwamba mimi nina ndoto nataka, kwa mfano mimi ni mwenyekiti wa WT mkoa wa Dar es Salaam. Mimi sikuanzia ngazi ya mkoa, mimi nilianzia ngazi ya wilaya 2017 baada ya wilaya ya Kigamboni kugawanywa na ya Ubungo. Nikasema hebu ngoja nitoke, kwa sababu by then tayari nimeshapata skills za shuleni, ile tunasema elimu yangu, umenielewa? 2017 tayari mimi nina masters toka 2010. Nikasema hebu ngoja, nataka kuna vitu ambavyo kila nikikaa huwa haviendi sawa, kwa sababu kipindi hicho mimi pia nilikuwa mkuu wa shule ya primary ya algebra. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukikutana katika ule umoja wa shule za private na za serikali, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunafika mahali hatufikii mwafaka, au unafika mahali unakuta mbona hili jambo haliendi. Kwa hiyo nikashawishika kwamba ili uweze kusogeza hayo mambo yaende mbele, kuwa part and parcel ya mtu ambaye yuko katika ngazi ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo nikachukua fomu, nikashawishika, nikachukua fomu, nimeshiriki kwenye uchaguzi na bahati nzuri nimepita. Na uzuri ukishakuwa mwenyekiti wa wilaya, wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Mjumbe wa kamati ya siasa mmoja wapo anayeingia ni DC wa wilaya husika. Na kuna zile halmashauri. Kwa hiyo tukifanya ukaguzi wa miradi husika au kwa mfano ufaulu katika mashule, ikitokezea matokeo yametoka, performance imekuja, lazima nani mkurugenzi na idara yake upande wa elimu ataandaa taarifa yake ya kazi ambayo itawasilishwa na DC. Pale tunakuwa na maswali mengi tunauliza, hiki kimesababishwa nini? Na
Jina naitwa Upendo Honorable Mumba, mimi ni afisa miradi wa vijana kutoka taasisi ya Umoja wa Mataifa Tanzania, na katika kuhakikisha kwamba tunasaidia vijana wakiwemo wanawake, wanaume na watu wenye ulemavu, tunahakikisha kwamba kwenye nafasi za kuwainua kiuchumi wanaweza kushiriki katika kutengeneza mipango ya taifa. Tunaamini kwamba ushiriki wao katika mipango ya taifa ni hatua muhimu sana ya kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanapata maendeleo. Hivyo basi tunajitahidi kuhakikisha kwamba katika mipango hii kama ikiwemo bajeti, ikiwemo mipango ya mwaka mmoja mmoja, mipango ya miaka mitano, tunasema 5 years development plan, lakini pia tunasema na TDV, Tanzania Development Vision, dira ya taifa. Wana nafasi gani, wanawezaje kushiriki katika kuhakikisha kwamba vipaumbele vyao vinaingia kwenye mipango hiyo. Tunajua kwamba kama watapata nafasi nzuri ya kuingiza vipaumbele vyao kwenye mipango hiyo, katika utekelezaji itakuwa rahisi sana kutekeleza vipaumbele vya vijana na kupata maendeleo katika nyanja mbalimbali wanazozifanyia. Tukijaribu kuangalia katika mipango ya taifa na bajeti, tunaangalia je, vijana vipaumbele vyao ni nini? Kama ni uchumi, je, bajeti inatenga pesa ambayo inatosha katika kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kusaidiwa katika kujiwezesha wenyewe kiuchumi, katika kupata maendeleo yao binafsi. Tunaangalia katika uwezeshaji, labda pengine skills development. Je, serikali imetenga bajeti kiasi gani kwa ajili ya vijana katika kupata zile skills? Je, tunaweza tukaangalia vijana wanapewaje mikopo? Tukiangalia kama mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri, je, vijana wanaweza kupata hiyo mikopo? Kwa hiyo tunaangalia kama na kijana atapata nafasi ya kushiriki kwenye hiyo mipango, ataweza kujizungumzia yeye mwenyewe, kupata nafasi ya kusema kwamba sisi tunaona mikopo hii kwetu haitoshi, na hivyo serikali tunaomba watuongezee bajeti katika mikopo hiyo. Tukiangalia kwenye mikopo ya 10%, vijana wana 4%, wanawake wana 4% na watu wenye ulemavu wana 2%. Kwa kama wataweza kupata hiyo mikopo vyema, itaweza kuwasaidia vijana katika kufanyia biashara. Na kama tunavyosema thamani ya binti, tunaangalia je, anaweza kujisimamia mwenyewe katika ngazi zote, kufanya maamuzi, lakini pia anaweza kupata haki zake za kiuchumi. Tunaamini kwamba haki za uchumi ndio zinamsaidia kijana kufanya maendeleo, sio tu ya kwake, lakini pia ya jamii nzima. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo sasa tumekuwa tukitafuta hizo platform, sio tu kwenye platform locally, lakini pia tunafanya national, lakini pia tuko kimataifa zaidi kuhakikisha wanapata nafasi za kuingia kuanzia kwenye serikali za mitaa, lakini mpaka kuhakikisha kwamba wanakutana na wafanya maamuzi kwenye ngazi za juu kama wizara, kuhakikisha kwamba hoja zao zinafika sehemu husika ili ziingizwe kwenye hiyo mipango. Yes.
Samahani kidogo, hapo umesema kwamba mabinti wote
Ya Umoja wa Mataifa unaitwa UNA, United Nations Association of Tanzania. Binti ameweza
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.